Wapendwa ndugu Waislamu, awali nichukue fursa hii ala hadhihi alminassa, juu ya mimbari hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa siha iliyokuwa njema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aitumikishe afya yetu hii katika yale yenye kumridhia na kuitoa katika yale yote ambayo anayachukia. Lakini hatutawasahau walioitamani hii afya wawe nayo, ndugu zetu wagonjwa, Allah subhanahu wa ta'ala awape shufaa iliyokuwa njema. Lakini ndugu zetu Allah aliyowahitari, lahumul asbaq walana alkhalaf, wao wametangulia, nyuma ni yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awarahamu mauti wetu. Rehma na amani zimfikie al-Ustadh Naharir Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu, mwalimu hodari aliyewacha umma huu katika basira, aliyejitahidi kuutoa umma huu katika dhulma na kuuweka katika nur, bimaana ya mwanga. Nastadhi'u binuri nabiyina wa alayhi afdalu salatu wassalam. Mtume kwetu ni kama chemli, kama kahraba, twajingarishia ili kuweza kuyachakata maisha yetu ya kila siku kupitia nuru yake yeye. Nje na yeye ni mtihani, ni matatizo, ni mashaka. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wafuasi bora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unwan li khutbatina al-yawm, unwani ya khutba ya leo, haula dauri Ibrahim alayhi salatu wassalamu fi ibadati al-hajj. Unwani ni nafasi ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam katika ibada ya hija. Ibrahim anashika nafasi gani katika ibada kongwe hii ya hija? Anapotajwa Ibrahim kwa Waislamu, hata wale wasiokuwa Waislamu, fi jamii alkutubi samawiya, katika vitabu vyote vya mbinguni ikiwemo Furqan, Taurati, Injil na Zabur na suhfa Ibrahima wa Musa, anatajwa kiumbe wa aina yake aliyepewa sifa mbalimbali. Sifa yake ya kwanza, yeye anaitwa Abul Anbiya, baba wa manabii. Yeye ndiye baba wa mitume. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alipewa sifa hiyo na Allah jalla fi ula. Allah anasema katika surat al-Ankabut, wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitaba, tulimpa hiba, upendeleo, akampata Yaqub, katajwa yeye hapa, lakini na Ismail. Lakini vile vile akampata Ishaq na Ismail, lakini vile vile akaja akampata Yaqub. Ni mtume ambaye alizaa mitume, lakini hata wajukuu na kizazi chake ndicho kilichozagaza sana mitume. Wengi kunako mitume wametokana na Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Ibrahim kupitia mama yetu Hajar alimzaa Ismail.
Silsila ya Nabiullahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukizungumza msafara wa nasaba yake Mtume, basi utafika kwa Ismail, kisha kwenda kwa Ibrahim na kupanda juu. Lakini pia akampata Ishaq alayhi salatu wassalam, ambaye akamleta mjukuu anaitwa Yaqub alayhi salatu wassalam, kisha wakaja kina Yusufu na kuendelea. Huyo ni Abul Anbiya Nabiullah Ibrahim. Hata siku ile wakati amekaa na tarehe inasema wanawe wawili Ismail na Ishaq, lakini pia yasemekana na mjukuu alikuwepo ambaye ni Yaqub, na aya inaonyesha hivyo. Allah anasema wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, alitoa usia Ibrahim kumuhusia kuwahusia wanawe, lakini pia na mjukuu wake akatajwa kabisa wa Yaqub, kuonyesha kwamba ni katika watu waliofanikiwa kupata kuzaa kiongozi, kuanzia mtoto mpaka mjukuu mpaka vilembwe, wametokana na Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na inasemekana mpaka vinying'inya, yani kizazi cha nne, walikuwa ni mitume waliotokana na Ibrahim alayhi salatu wassalam. Huyu ndiye ambaye tunamzungumza kupitia ibada ya hija. Nilitaka kwanza mumjue. Na ndiye huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimweka wingu wa saba, mbingu ya saba, na akamfanya kuwa rafiki katika maisha yake yote ya duniani na akhera. Allah anasema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, alimfanya Ibrahim akamchagua katika waja kuwa ni rafiki. Kama haitoshi, Ibrahimu ndiyo imamu wa umma, imamu wa umma, so imamu tu wa Waislamu, imamu wa umma. Allah anasema katika Suratul Baqara, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama. Mawdhu shahid, inni ja'iluka linnasi imama, hakika yangu mimi na kuweka juu ya watu wote kuwa imamu. Ndiyo maana Mayahudi wanajifahari na Ibrahim, Wanasara wanajifahari na Ibrahim, lakini Qur'ani inawakataa. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Inna awla nnasi bi Ibrahima lalladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Hakuwa Ibrahimu Myahudi wala hakuwa Mnasara, lakini alikuwa ni Muislamu safi, hanifan. Hanifa neno linalokataa kabisa mtu anaitwa hanafiyun, kwamba ana shubha au ana chembe chembe za ushirikina. Aliepukana kabisa na ushirikina. Ndio maana Allah anasema hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Hunafaa, neno hili ni kwamba hao wamejiepusha na mambo ya kishiriki, ni Waislamu safi. Ndio maana wakawa mukhlisina, ni wakweli wa nafsi, wanatakasa ibada zao kwa ajili ya Mola pekee, Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana minal mushrikin, hakuwa miongoni mwa washirikina. Inna aula nnasi bi Ibrahim, watu waliokuwa bora kwa Ibrahim, lalladhina tabauhu, ni wale waliomfuata, hakuna wengine. Kitaka uwe bora, fuata mila, ittabi'u millata abikum Ibrahim, fuateni mila na desturi za mtume wenu baba yenu Ibrahim. Huyu ndio wa kufuatwa. Sasa unajifahari nini wewe kwamba haufuati Mila na desturi na utaratibu wa Ibrahim, ambapo hata Nabiullahi Muhammad kabla alwahyi alikuwa akifanya ibada kupitia desturi na utaratibu wa mila ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Inna aula nasi bi Ibrahim alladhi tabauhu walladhina amanu, na wale walioamini Waislamu. Kwanza imekuja kabla walioamini, wa hadha nabiyu, na huyu Nabiullahi Muhammad afuatwe Ibrahim na Nabiullahi Muhammad. Wallahu waliyul mu'minin, na Mwenyezi Mungu ndiyo mpenzi na ndiye mtawalia na ndiye rafiki wa wote waliomuamini. Hakuna rafiki yao. Ndiyo hata hadithi ya Mtume Muhammad yasema, na hii ni hadithi al-Qudsi kapokea Nabiullahi Muhammad, man adali waliyan faqad adhantuhu bilharbi, yule ambaye atamfanyia adui kipenzi wangu, mpenzi wangu, ndio huyu mu'min mukhlisin lillah subhana fil ibada wa fil amal fi mashiyatihi fi harakatihi wa sakanatihi, yuko na Allah, alafu mtu akamfanyia uadui, basi Allah anasema katangaza vita na mimi. Msiwachezee ibadallah, auliyaullah, msiwachezee. Ndio maana kuna wengine wanaonyeshwa vidole tu, balaa, mtu halali, mitihani, alafu anasukumia kwamba yule shekhe, yule mchawi, yule bwana fulani, yule hafai, kuhani. La, umetangaza vita na Muumba. Tuogope sana kucheza na waja wa Allah, wale wenye kumjua Allah wakafuata mambo wanayoyataka na kuyaridhia Allah na mtume wake. Mnatangaza vita na watu hao. Hapa mmemjua Ibrahim, bado sifa zake ni nyingi. Kwa hiyo hebu tumuache Ibrahim, tumpe kazi yake ambayo ndio hii tunayoishi. Ibada kubwa kabisa, kongwe, na ibada haijaonyesha kwamba uko umma hawakuifanya ibada hiyo, ni ibada ya hija. Tuchukulie ushahidi tu. Allah anasema walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahu min bahimati al-an'am fakulu minha min bahimati al-an'am fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu wa bashiril mukhbitin. Anasema kila walikulli umma, kila umma, jaat kalima umma nakra lishumuli jamii al-umam. Imekuja neno hapa umma nakra ili kuenea kwamba kila umma. Ja'alna mansakan, tuliwajalia mansakan. Kwanza kwa wale mnaosoma na wale mnaofuatilia, mnaosoma vitabu vya fiqhi, ibada za hija, amali za hija tunasema nusukul haji, manasik. Hatusemi amalul haji, manasik. Zimeitwa manasik kwa sababu nusuk ni mushtaqu min iraqati dam, inatolewa katika kumwaga damu. Kwa hiyo ibada nyingi za hija ni kuchinja. Kila kosa unachinja, kila mukhalafa unachinja. Kwa hiyo ile ibada ya hija inaitwa nusuk au manasik alhajj. Kwa hiyo ibada hii, walikulli ummatin ja'alna mansakan, kila umma tuliujalia ibada hiyo ya kichinjo. Ina maana kwamba walijaliwa kufanya ibada ya hija. Liyadhkuru isma Allah, ili wapate kumtaja Mwenyezi Mungu, ala ma razaqahu min bahimatil an'am, kwa vile ambavyo Allah kawaruzuku kunako wanyama hoa. Wanyama hoa ni wanyama wafugwao. Ili neno hoa nilidhani neno la kipwani, lakini baada ya kuwa nasoma vitabu vya tafsiri, iko tafsiri moja mashuhuri ya Sheikh Al-Amin mpaka Sheikh Abdullah Al-Farsi wamewaandika hivyo wanyama hoa. Kwa hiyo wanyama hoa ni wale annaam ambao ni wanyama wafugwao, kuanzia kwa ukubwa ngamia, Alafu wanakuja ng'ombe, lakini pia mbuzi na kondoo wanaingia katika wanyama hawa. Hawa walikirimiwa umma wote, na hawa ni neema, na wanachinjwa hawa kwa ajili ya taqarruban ila Allahi subhanahu wa ta'ala, na vile vile watu kukumbuka neema zake Allah muumba jalla fi ula. Na ifahamike kwamba wanyama hawa walikuwa ndiyo mali kubwa kwa wanadamu toka hizo enzi mpaka leo hii. Humwambii kitu Msukuma kuhusu ng'ombe, na wala wale watu ambao jamii ya wafugaji kuambia kuhusu ng'ombe, na wenye kujua faida ya ng'ombe. Ufugaji ni katika mambo ya kale yalifanywa na mitume wote mpaka mtukufu wa daraja Nabiullahi Muhammad, kana yara alghanama li ahli Makka ala qaratit, alikuwa mtume akichunga mbuzi na kondoo za watu wa Makka kwa ujira kidogo akipewa Nabiullahi Muhammad. Na hata mama yake mlezi Halimatu Saadia alikuwa ana qatia min alghanam, ana zizi lilosheheni mbuzi. Na hata mbuzi hawa aliwachukua bwana mtume kupitia idhini ya mkewe. Walipokuja ndugu zake mtume wakiwa wako hoi, mama akamwambia, chukua katika hawa basi utoe sadaka kwa familia yako. Ndugu zangu Waislamu, Nabiullahi Ibrahim yeye ndiye muasisi wa ile al-Kaaba. Anasema Abu Dharr al-Ghafari, ayu baitin au ayu masjidin awwal wudaa ala wajhi al-ardi, ni msikiti upi wa kwanza kuwekwa ardhini, uliojengwa ardhini, ni upi msikiti wa kwanza? Mtume akasema Masjidullahi al-Haram, ni Baitullahi al-Atiq, nyumba kongwe ile. Thumma ay, kisha upi baada ya nyumba hiyo? Akawaambia Baitullahi al-Maqdas, msikiti wa mbali. Baitul Maqdas, Masjidul Aqsa, msikiti wa mbali ambao leo hii ndugu zetu wanajitoa kwa ajili ya kutetea msikiti ule na yale yaliyozunguruka msikiti ule kunako matukufu mbalimbali, kwa ghali na rahisi, kwa nafsi na mali. Akauliza, kam kana bainahuma, kiwango cha kujengwa ule msikiti wa Maka na ule kulipita muda gani? Akasema Mtume Muhammad, 40 sana, miaka 40 toka kujengwa Baitullahi al-Harami na kujengwa Baitul Maqdasi. Ifahamike kwamba Baitullahi al-Harami ni msikiti mkongwe, na Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam ndiye muasisi wa msikiti huo. Allah anasema katika Suratul Hajj, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud wa adhin fi an-nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Anasema hakika tulimuweka Ibrahim sehemu ya nyumba, tukamwambia yafuatayo: asimshirikishe Mwenyezi Mungu juu ya ujenzi ule kwa chochote, ajenge kwa jina la Allah peke yake na pasiwe ni eneo la ushirikina pale, na aisafishe nyumba ile iwe nzuri kwa wenye kutufu wakizunguruka. Tawaf ni ibada haijabadilika toka enzi hiyo. Walqaimin, na wale wenye kusimama na kufanya ibada kusali pale, na wengine wanasema na wale wenye kuishi katika eneo la Makka. Warukai as-sujud, na wote wenye kurukuu wanaoingia pale kwa ajili ya ibada sala na kusujudu. Hii ilikuwa ni nafasi ya Ibrahim kuwekwa mahala pale, lakini alikuta kuna Hajar al-Aswad, jiwe tu lile, na yasemekana ndio awwal man bana Bait Allah al-Haram, ndio wa kwanza kuijenga ile nyumba. Na aya Suratul Baqara inaonyesha Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Kumbuka wakati Ibrahim alipoinua nguzo, qawaid, nguzo zile, kuta zile za ile nyumba, yeye na mwanawe Ismail, na wakawa wanaomba dua, dua ambayo ni mashuhuri kwetu, rabbana taqabbal minna, e Mwenyezi Mungu tupokelee sisi kazi hii tunaifanya, wewe ni msikivu na ni mjuzi. Hili linatuonyesha kwamba Ibrahimu ndiye aliyeinua nyumba ile, lakini Nabiullah Ibrahimu alayhi salatu wassalam aliomba dua nyingi sana mji ule. Msione yale yanayojiri leo, kuna watu wanafanya mambo hayafai, lakini neema zinamiminikia. Kuna wasaliti wapo katika mji ule wanaowasaliti ndugu zao Waislamu, lakini neema zinaingia. Hizi ni dua za wakubwa, ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndugu zetu Palestina wanahangaika, wanadhalilika. Viongozi waliopewa dhamana wakiwemo hao walioombewa dua maalum na Ibrahim, kwao ni kama wanaangalia sinema, wanaangalia maigizo, hawaguswi, husikii hata kauli ambayo inaweza ikakupa ishara kwamba hawa basi tu nguvu hawana, lakini wanaguswa na jambo hili. Rabbi inni askantu biwadin ghaira dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu as-salah waj'al af'idata minan nasi tahwi ilaihim. Alikuwa naomba dua, Mwenyezi Mungu, mekaa katika bonde ambalo halina kitu, alikwenda hakuna kitu pale, ni jangwa, hakuna chochote, akaomba dua. Leo angalia mambo yanatoka pale, panatoka ngano pale kuliko hiyo miji ambayo ina rutuba na ina kila aina ya kwamba inaweza ikazalisha nafaka. Pale panatoa vitu vya ajabu, lakini lengo ni yuqimu sala. Alafu ujalie mioyo ya watu inapenda sana kwenda pale. Ndio maana kila unayemuona miongoni mwetu ana hamu aende kule. Sio jambo rahisi wala sio jambo la polepole. Lazima tumpe nafasi Nabiullah Ibrahim katika masala ya hija na kila kinachofanyika kule. Elewa, Ibrahim ndo muassis, yeye na kizazi chake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ikhwati fillah, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila thumma adtarruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Kabla ya kuendelea na Ibrahim, kwa kutokusahau ifahamike, nahnu al'an nuaishu ashra al-awaili min Dhilhijja au min Dhilhajj. Sasa hivi tunayaishi masiku 10, masiku ya mfungo wetu mtukufu wa Hijja, mwezi wetu mtukufu wa Hijja, masiku ambayo yana fadhila kubwa kwa mwenye kufunga. Allah anasema kwa siku ile moja tu ya Arafa, saumu yaumi Arafa yukaffiru Allah dhunuba sanataini madhiyatin wa mustaqbala. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema siyamu yaumi Arafa Inni ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablah wa sanata allati ba'dah. Kufunga siku ile ya Arafa ambayo sisi itakuwa kwetu ni Jumapili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafuta madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Hivyo basi kila aliyekuwa hapa anasikia maneno haya ya Mtume Muhammad ambaye la yantiqu anil hawa, hatamki kwa matamanio, kufunga siku moja, roho yako haitoki, wala mali yako haiishi, wala utu wako haupotei, wala nafasi yako katika jamii haipotezwi. Utabakia ndiyo yule, na utatengeneza nafasi ya kufutiwa madhambi yajayo ambayo hujapata kuyafanya na yale yaliyokwisha kutangulia. Lakini pia kuna ibada tukufu ambayo inatokana na Ibrahim. Ndugu zangu, Ibrahim azungumzwi kwa siku moja. Ibrahim atakiwa azungumzwe kwa Ijumaa hata 10 na bado hummalizi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, maamila ibnu adama amalan fi yaumi nahar ahabba ila Allah min iraqati dam wa innaha latati yawma alqiyamati biquruniha wa adlafiha wa ash'ariha wa inna ad-dama la yaqa'u min Allahi bimakanin qabla an yaqa'a ala al-ardi fatayibu biha nafsa. Hajafanya tendo, amali, kitendo, jambo mwanadamu katika ile siku ya kuchinja, ile yaumun nahari, ile siku ya 10 Jumatatu, linalopendeza mno mbele ya Allah kama kumwaga damu. Tumwage damu. Na ndio maana ibada hii inaitwa ibada manasikul haji, ni ibada ya kuchinja. Wakulu min nusukikum, kuleni kunako vichinjo vyenu. Hajapata kufanya min iraqati dam, kama kuchinja. Tuache ubakhili, kila mmoja anunue kwa hali yake anachoweza kukichinja, asiache kumwaga damu. Ndani ya kumwaga damu iko hikma kubwa sana mbele ya Muumba. La yasauna almaqamu bidhikriha, nafasi haitoshi kutaja hikma zake. Wa innaha, na hakika si vinginevyo, la taati yauma alqiyama, yule mnyama ataletwa siku ya Kiyama, biquruniha, na pembe zake zikiwa vile vile, wa adlafiha, na kwato zake, wa ash'ariha, na magoya yake, nywele zile. Wa inna dama la yaqa'u min Allahi bimakan, na ile damu siku ile unachinja inatua kwa Allah, mbele yake Allah, katika sehemu anayejua Muumba, kabla an yaqa ala al-ardi, kabla haijadondokea ardhini. Yani wewe unapochinja kisu, unapochukua kisu unachinja, damu ile tayari imefika kwa Allah kabla haijatua ardhini. Fatayibu biha nafsa. Sasa ebu zifanyeni vizuri kwa vichinjo hizi nafsi zenu. Hili niliona litangulize kabla kummalizia Ibrahimu alayhi salatu wasalam, kwamba tuna ibada tukufu na ibada hii inafanyika baada salati al-Eid, watu wakiswali. La tadhbah nusukaka au ghanamaka au baqarataka au jamalaka qabla as-salah, fahadha lahamun tuqaddimuhu liahlika au lisadaqa au lijiranika. Hii ni nyama unaitanguliza tu kwa watu wale wapike labda bokoboko au wapike nini, lakini hii sio udhiya. Udhiya ni baada sala. Wa awwalu man badaa adh-dhabh nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza kuchinja alikuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kisha akawaamrisha ibada waja wake, wafuasi wake wachinje. Ndugu zangu Waislamu, kichinjo hichi kina asli pevu, na ndio itakuwa namalizia kwa sababu ya muda, na yale ambayo tulikuwa tukiyazungumza kuhusu Ibrahim yataendelea katika siku nyingine au hapo chini insha Allah. Ni kwamba Nabiullah Ibrahim ndiye muassis lihadhihi al-udhiya, li'annahu arada an yudhiya ibnahu Ismail alayhi salatu wasalam. Aliyeasisi jambo hili ni Ibrahim pale alipotaka kumchinja mwanawe, aliposema ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, e mwanangu, mimi naoteshwa usiku bwana kwamba nakuchinja. Siku tatu, yaumu tarwiya, yaumu arafa wa yaumu nahar, siku tatu ambayo hiyo siku ya nane hiyo ndiyo mahujaji wanasimama katika viwanja vya siku ya nane ndio wanakwenda Mina ili wapate kusimama siku ya tisa katika viwanja vya Arafa. Ile yaumu tarwiya rawa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, bimaana fakkara kathiran, alifikiria ahadhihi ru'ya min Allah au min ash-shaytan, ndoto hii ni ya Mungu au ya shetani. Kaota anamchinja mwanawe. Ndio siku iliyofuata yaumu Arafa akajua kwamba hii ndoto sio ya shetani, ni ndoto ya Allah. Mungu ndio ananiamrisha nilifanye hili, sio shetani. Siku ile yaumu nahar, siku ya kuchinja, ndio hamma bidhabhi ibnihi, akawa kakusudia kumchinja mwanawe. Kisa ni kirefu. Mtoto naye akamwambia ya abati faal ma tu'mar, baba fanya ulichoamrishwa. Watoto wema hawa, ya lait, tunamuomba Allah tujalie watoto wa sampuli hii, mtoto ambaye yuko tayari kuchinjwa. Leo mtoto wa leo si kuchinjwa tu, wa mtu madukani balaa. Unamwomba kitu maneno, unamwelekeza jambo, anakuambia kwamba kama ungelikuwa una akili wewe ungekuwa hivyo. Ndiyo maana umekuwa masikini wewe baba, wewe huna muono wala maono wala mwelekeo. Hawa ndio watoto tulionao. Sasa tuombe dua tupate mtoto kama huyu anayesema kwa mzazi wake, ya abati fual ma tu'mar, baba fanya ulichoamrishwa, jambo la kuchinjwa. Wewe sema nimeota mwanangu, watakiwa uoge maji ya baridi. Mwambie hivyo tu, nimeota baba, watakiwa ukaoge maji ya baridi uone kimbembe na matusi, na kwamba wewe mzee mchawi, mwanga mkubwa wewe. Mambo mengi yatatokea kwa sababu ya hali ya kukosa watu utii. Utii hatuna. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Ibrahim alijibiwa na mwanawe, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta Allah akipenda, kama utakuwa ni wenye kusubiri utakwenda kunikuta. Ndugu zangu, tuishie hapo. Mwisho Allah akamfidia, anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamfidia kichinjo kinono kutokea peponi, naye ni kondoo. Kwa hiyo mnyama anayependeza zaidi kuchinjwa kondoo, tusiwaache sana, maana kondoo kule ukiwaona wana mpaka wana mawazo. Watu hawanunui, watu ni mbuzi, ng'ombe, kondoo wameachwa. Kondoo watakiwa wanunuliwe, na ndio ambao hasa walioletwa kutoka peponi kwa ajili ya Ibrahim kuwa ni fidia baada ya kuwa yuko tayari kumchinja mwanawe. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaid al-ghurri al-muhajjalin faqad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi fi muhkami tanzilihi haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.